Tumefika Kagongwa ambapo ndipo kulikuwa na tatizo hili la kipindupindu. Tumefanikiwa kuchukua jumla ya sampuli, mpaka sasa tumefanikiwa kupima visima 22 ambapo tumewekea dawa ya kuua wadudu na jumla ya sampuli 18 mpaka sasa tumechukua, ambapo katika hizi sampuli zilizochukua zimeonekana kuwa na vimelea vya vijidudu ambavyo vinasababisha kipindupindu. Na hivi sasa ninapozungumza zoezi linaendelea. Leo wapo watu wanaendelea na uchukuaji wa sampuli mpaka pale tutakapobaini ama tutakapojiridhisha kwamba tatizo letu tumelikomesha la kipindupindu. Kwa upande wa Kishapu iko timu pia ambayo ilikwenda kwa ajili ya kufanya hili zoezi la kuweka dawa kwa visima kwa ajili ya kutokomeza tatizo la kipindupindu. Na kwenyewe jumla ya visima 12 tumeviwekea dawa ya kuua wadudu na tanki moja la kuhifadhia maji tumelifanikiwa kuweka dawa ya kuua wadudu. Na jumla ya sampuli 12 pia tulizichukua kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tuna check kama endapo kuna vijidudu ama la. Katika hizi sampuli 12 zilizochukua, tumebaini sampuli 9 kati ya hizo 12 kuwa zina vimelea vya vidudu, na hizi tatu zilikuwa ziko salama.
Na tunashirikiana na wenzetu wale wa idara ya afya, maafisa afya na madaktari kwa ajili kwanza kutoa elimu kwa wananchi juu ya matumizi sahihi ya maji safi na salama, kwa sababu kwenye vile visima ambavyo, kwa mfano eneo la Kagongwa, imegundua kwamba visima ambavyo wanavitumia vingi vimejengwa jirani na vyoo. Sasa kuna kipindi cha mvua, na maana uchafu ule uliopo chooni unakuja kwenye visima na kiutaratibu na nafikiri ni sheria kwamba kisima kinatakiwa kiwe ndani ya mita 60 kutoka kwenye, kama kuna choo jirani. Sasa hiyo wao wako wanaona wamejenga vingi, unakuta vimepima mpaka mita 10. Sasa kiafya sio sahihi. Na vingi ambavyo vimepimwa, maana wataalamu wa maabara walienda kupima vile visima. Vingi ambavyo maeneo ambao wamekutana na kesi za magonjwa na wanagonjwa na wana hiyo tatizo la kipindupindu, ni vile visima vyao vilikuwa vina changamoto tayari, maji yanaonekana yana wadudu au wa kipindupindu. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, kwa ndio maana sasa tunashirikiana na wenzetu wa afya kuna kwenye eneo la kutoa elimu, lakini pia kuna watu wa maabara wanafanya kutibu yale maji.
Kweli mkoa wetu wa Shinyanga kuna kipindupindu hasa vijijini. Tulikuwa tunawaomba mabwana afya waweze kuweka dawa katika visima vya maji huko vijijini, na waendelee kuweka elimu sana huko vijijini kuhusu ugonjwa wa mlipuko ulioingia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana wajitahidi kuweka hizo dawa katika visima hivyo vya maji.
Kubwa ni serikali kubaini visima hivyo na kuhakikisha vinaviwekea dawa kwa ajili ya kuua vimelea. Make ni mvua zinanyesha, ni msimu wa mvua na maji yanatiririka. Unaweza ukakuta watu walijisaidia vichakani wapi, kile kinyesi kikatiririka kikaingia kwenye kisima, huwezi kuzuia. Kikubwa ni kuhakikisha mnavibaini na vinawekewa dawa ya kuua vimelea.
Safi wa chakula, pia tunachemsha maji ili kuepukana na ugonjwa huu wa kipindupindu. Tunaweka mazingira yawe safi, tunachemsha maji, vyakula vyetu viwe vya moto. Pia vyombo tunavyotumia vihakikishwe vimeoshwa vizuri na vimefutwa na kitambaa safi. Niomba serikali iendelee kuweka dawa katika visima vya maji ili kuepukana na huu ugonjwa ulioingia sasa hivi wa kipindupindu.
Kama mkazi wa Shinyanga, ninashauri kwanza watu wa afya wenyewe wapite wakague kaya zote, wapitie kila kaya waone kama ina choo na kinatumika, maana kisiwepo choo cha ambacho cha kusema hiki cha kuangalia bwana afya. Waangalie kama kweli kinatumika, na kama hakuna basi waendelee kushirikiana na viongozi wa vijiji vile kuhimiza wananchi wachimbe vyoo na vitumike, na vile vile Usafi wa kunawa wenyewe, alafu na hayo maji wachemshe ya kunywa ambayo yana nani yatakuwa tayari na yenyewe pengine yameshapata vijidudu hivyo kulingana na uchafu tiririka unaoenda kwenye visima hivyo vya maji.